Ndiye apelekwe hosi. Yani unasikia kuna daktari tena wanarudi. Ukienda kwa private haki sasa ni ngumu. Kitu kidogo tu hivi unasikia 10,000, 10,000 nimeshaenda. Tutaenda wapi? Sisi ndio tunaumia, raia ndio wanaumia, si Ruto. Ruto alipromise daktari hawezi fanya nini? Hawezi ongeza pesa, lakini wewe ukikanyagwa na ndovu milioni 5. Sasa sisi wote tuende tukanyagwa na ndovu. Hiyo ni pesa aina gani? Wewe bado uko pale unasema Ruto Ruto. Umejua tuko na bahati, Mungu ndiye ametujalia. Hujagonjeka. Enda hata Mama Lucy saa hii. Ukipata hata bibi yako anataka kuzaa, utaenda wapi? Mimi si daktari. Mtoto anakuja vile anakuja vizuri, sasa msaidie. Enda ukate hiyo placenta yake, utakata, ujui. Hata kama mamake ako na HIV and AIDS, amezaa kwa nyumba. Ndio separate mama yake na yeye. Itakuwa aje? Tunaumia. Tunaumia. Namaliza, ninajua wengine wanataka kuongea. Tunaumia. Na ndiye ule sisi wangu alikuwa hapa amesema tu kweli. Hawa Kenya wanatua kwa madaktari, wanatuma, wanatoa, alafu tena kwa wakulima wanaumia. Unapata kama huyu anaitwaje? Huyu Muturi, sijui ni Muturi sijui nani? Linturi.
Linturi.
Linturi ndiye anakula na watu wa kampuni ya fertilizer. Kama kampuni fake, kama walienda DCI waenda mpaka kwa kampuni wakapata mchanga wameweka pale, mchanga iko pale wameweka na fertilizer kadogo, wanachukua mchanga wana mix na fertilizer, na ratio ya mchanga iko juu kuliko ya fertilizer, alafu unapelekea mkulima.
Kampuni fake. Na wachanganya.
Unaona hiyo ni sumu. Sasa wewe unalima, bibi yako nyuma anakuwekea mchanga, wewe unaweka mahindi. Sasa kuja nyuma yako. Yaani ile siku ya germination ifanye, hakuna germination will take place. Juu ulichukua mchanga tena kuweka kwa mchanga. Alafu tena unasema ni Ruto. Weka upande mbegu na uweke fertilizer at least bei ya unga irudi chini hata 60. Tena Ruto anakupea nini mchanga. Alafu mtu wa boda.
Ndio huyu, ndio huyu.
Mtu wa boda. Umejua kuna vitu vingine. Mtu wa boda. Mtu wa boda na mama mboga.
Huyu huyu. Huyu.
Huyu sitaki hata kumeza. Mtu wa boda na mama mboga. Yeye anakuja mbele ya watu anasema ati Ruto anarudi vizuri. Kichwa yako inafanya kazi. Inafanya kazi kweli? Na wewe mtu wa boda ulifika wapi? Ujui wewe uko ni boda, ndio ni kazi. Siku moja enda OC, utapata pneumonia ndio umebeba tupu. Kwa hiyo kifua yako. Na Mungu anakuona. Ulimi iko na power. The more unaongea, hujui future yako itakuwa wapi. Unakuja hapa, Ruto, Ruto ya mama yako. Tunaumia. Wa vijana tuna kazi. Hata kama uko na kazi, hiyo kazi pesa ina value. Ulipaka ng'ombe ukienda shule, mpaka leo hii umesema bado upake ng'ombe.
Probox inakuja.
Ikuje tu. Lazima tu change maisha yako. Kwani wewe utapaka nivyo siku gani? Hata wewe ukienda kwa supermarket, yani pesa ni hand to mouth, hand to mouth. Hata kwenda kwa supermarket sisi ni ngumu, ni ngumu. Unaenda tu kuna deni mpaka ya mama mboga. Mpaka ya mtu ya uji. Sasa siku hizi kuchange direction, kuchange direction juu ya Ruto. Pesa zote ni zake. Bado Mkenya anasema, hey, Ruto ni hata long as Ruto ako pale, ako sawa. Hata mbinguni hataona. Nikimaliza na lazima maliza na hii verse nasema, kumbuka Lazarus the rich man. Ruto ndiye the rich man, Lazarus ni sisi. Wacha fanye vile anafanya. Wao wote walikufa, wakapatana huku mbinguni. Lazarus pande ya Abraham, Ruto pande ya huko. Hapa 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 kuna msimu kubwa sana. Atalia akamwambia Lazaro, utusaidie na maji kidogo, hatutakupea. Ama mwambie malaika, amwambie wengine warudi chini, wamwambie watu wa change. Akina songa songa watu, tuko hapa tunaambia watu wa change na wamekataa.
Hawakusikii.
Na amwambia Dennis Lewi, Dennis, change.
Ambia Deno, ambia Deno.
Mahali Kenya imefika, wewe ndio kujanga hapa kuuza Ruto. Wewe ni best yangu, lakini one day one time. One day one time. One day one time. Leo hii umebeba watu wangapi wewe? Umebeba watu wangapi? Umebeba Watu wangapi? Hajabeba hata mtu mmoja. Na anakuja hapa kuuza Ruto.
Ako
Mwanaume kamili unafaa uingie na kitu kwa nyumba. Utaingia na nini? Utaingia na nini?
na jacket, ataingia na jacket.
Utaingia na jacket. Jacket inanuka. Ataingia na nini?
Na jacket.
Unapata kama kiatu moja one week to one week, one week to one week.
Angalia viatu yake, angalia viatu ya Deni. Angalia viatu yake.
Wana lazima nataka kumwambia watu nikwambie Ni namaliza nasema hivi.
Angalia viatu yake.
Wakenya na wavijana tujue tuko wapi na ujue maisha gani unataka ukae. Kama 2027 si mbali. Tumemaliza this year. Tujue hata kama tu decide nani anaingia. At least ukuwe na maisha poa.
Jimmy. Kama maisha ya songa songa.
At least hata ukipigwa na media kamera inakupiga hivi. At least mtu amepaka mafuta poa. Ndio hii. Asante, nimeshukuru.
Wacha.